Ziara ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye katika mikoa iliyoko pembezoni imemfikisha mkoani Rukwa.
Changamoto kidogo ya maeneo mawili matatu ya kufika mawasiliano, haswa mwambao maziwa Tanganyika. Mwambao maziwa Tanganyika sasa hivi kumefunguka sana kwenye biashara. Biashara ya uvuvi imekuwa kubwa sana kule na serikali yetu imeweka fedha nyingi sana kule kwenye sekta ya uvuvi na biashara imekuwa kubwa. Kwa hiyo wananchi wengi kule wanatamani sana kupata uhakika wa mawasiliano ili waweze kurahisisha kufanya kazi zao pamoja na biashara. Mwambao karibu wote wa ziwa Tanganyika tunapakana na hizo nchi za huku sasa. Kwa upande wa huku kuna Zambia, kwa hapa kuna Kongo kwa sehemu kubwa sana, lakini ukiangalia kwa katikati hapa kuna Kaburundi, kuna kasehemu kingine hapa. Hata nikienda kwenye ziara, hata jana nilikuwa kwenye ziara la vijiji vya kata ya Samazi, ufukweni kabisa kule. Unaona watu wako wengi, biashara ziko kubwa sana, lakini hakuna mawasiliano.
Ziara ya Waziri Nape hadi katika kijiji cha Katuka kilichopo wilayani Kalambo. Hapa anazindua mnara wa mawasiliano ya simu.
Zamani tulikuwa tunapanda milima ndo tunaenda kuwasiliana, au unapanda kwenye mti ndo unaenda kuwasiliana na mtu ambaye labda yuko hapa hapa karibu. Sasa hivi hata kama upo chumbani kwako unawasiliana, hata kama uko wapi, safi kabisa, hata kama upo bondeni. Kwa kweli tunashukuru sana ndugu zetu wa Tigo.
Nashukuru wahudumu wa mitandao. Hapa kwetu kulikuwa na shida sana ya mtandao, tulikuwa hatupati mawasiliano vizuri. Cha kwanza tunawashukuru sana sana mpaka kufika hapa kuzindua huu mnara. Naamini tutakuwa tunafanya mawasiliano vizuri pamoja na wenzetu wote ambao wako mbali.
Mfuko wa mawasiliano Fursa kwa Wote USAF umeendelea kuwawezesha wananchi kwa kuimarisha mawasiliano hususani maeneo ya vijijini.
Tunavyozungumza wakati huu, Mheshimiwa Waziri, tumeshajenga minara 1242 kwa kushirikiana na makampuni ya simu. Sisi tunafanya kazi ni serikali, tunafanya kazi na ubia kwa kushirikiana na makampuni ya simu. Kama hapa unaona mradi huu, Mheshimiwa Waziri, umejengwa kwa ushirikiano kati ya serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, lakini tumeshirikiana na kampuni ya simu ya Tigo Tanzania. Na Mheshimiwa, miradi katika maeneo 1087 imekwisha kamilika.